Yeah bana, mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia live sasa hivi YouTube katika channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana, niko Mikocheni na nimekutana na moja kati ya mwanadada ambaye anasumbua sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia nimekutana na meneja yake. Nipo na Suzy Bale, we huogopi?
Habari ya mjini ndio hiyo, utajua hujui.
Leo kazi ipo.
Nikwambie kitu, sio hiyo tu. Kuna nyingine pia tunapa, sisi tuna kiwanda cha maneno. Kiwanda tunacho cha maneno, nikiwa mimi na Suzy, mimi Suzy Bale nikiwa sambamba na meneja wangu Official Y.
Yaani wewe pamoja na Suzy Bale.
Mimi Suzy Bale, mimi naitwa Suzy Bale, nikiwa sambamba na meneja wangu. Kiwanda tunacho cha maneno, wakae kwa kutulia.
Huyu ndo meneja wangu. Meneja vipi?
Shwari kama fresh kama unavyotuona.
Uko poa baba? Hivi haya maneno kuna namna ukiwaga naye kwenye mitikasi labda mnepoa. Kuongea kuongea kule waga ndo kuna kufurahisha au kuna kupa vibe labda kwa namna moja au nyingine?
Unajua hata wanasemaga kwamba kufurahi au kucheka kunaongeza siku za kuishi. Umeona? Kwa hiyo yani tunafurahi yani kila siku, si ni familia. Umeona? Huyu mimi ndugu yangu, ndugu zangu mimi ndugu zake, ndugu zake, ndugu zangu. Kwa hiyo tunachokifanya nje na sanaa ni maisha ya halisi ambayo tunaishi kila siku. Umeona? Hivyo yani kwa hiyo anachokifanya waga kinanifurahisha, that's why kwa kinanipa motivate kwamba ya kuendelea kusapotiana zaidi ya.
Actually ukiwa unataja ma influence sasa hivi wa mitandao ambao wanasumbua sana katika hizi digital social network, lazima utamtaja Suzy Bale. Kwa muda mfupi sasa hivi amesha take over katika mitandao. Hii inakupa nguvu kiasi gani wewe kama meneja kuendelea kumshikilia zaidi?
Kunipa nguvu, ilinipa nguvu kuanzia mwanzo kwa sababu ni Suzy Bale ni mtu ambaye anajiamini, anajua na kama unavyoona sasa hivi watu wengi wanatumia misemo yake, na kwenye interview naweza kusema kwamba tunampongeza na pia kumshukuru. Unajua kwenye masuala ya kupenda kuendelea kutokana na tunachokifanya tunakipenda kama sasa hivi. Em tulia basi. Suzy, em tulia.
Suzy, shida nini?
Shida bwana hapa kutokana watu makampuni, sio makampuni tu, umeelewa, watu wana majumba yao, umeelewa vizuri, lakini uwepo wa kujua huyu ni mlinzi haujulikani. Unamkuta mlinzi ana jeans na t-shirt, utamjuaje kama mlinzi?
Wewe uogopi?
Umenielewa? Mimi najua wewe uogopi mpaka hapo, lazima uogope.
Yaani kwanza umeona mavazi unayoona?
Hivi mavazi leo kakudesign nani Suzy Bale?
Mimi mavazi haya nimedesigniwa na Farhim Fashion Designer Tabata Segerea. Wewe uogopi?
Huyo ndio official stylist wako kwa sasa.
Kinyerezi.
Yaani huyu sio mavazi haya tu, maharusi, wafundi gereji, hana baya.
Mpaka sheli kabisa.
Sheri, si umenielewa? Una kampuni yako, njoo kwa Farhim Designer Fashion, hana baya. Mambo ya shule, mtoto ana kipaimara, njoo kwa Farhim Designer. Habari ya mjini ndio hiyo. Umeona magwanda haya? Sijapata kiwanda chochote. Nimepata kiwanda kimoja tu, Farhim Fashion Designer Tabata.
Okay, tuongelee kwa ufupi.
Wewe uogopi?
Tuongelee kwa ufupi Suzy Bale. Actually umekuwa unafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao, lakini pia watu wamekuwa wanaona demand yako, hata tumeona umekuwa included katika baadhi ya project za wasanii kama recent project ya Phina, tumeona ametumia msemo wako wa wewe uogopi. Credit ziko vipi mpaka mtu kuanza kutumia msemo kama wako, lakini pia katika ku include katika project zake?
Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa Sarafina, pia kwa wasanii wote wakubwa. Ogopa mtu, muogope mtu. Unaambia kuna kiatu na kuna mtu. Huyu mtu hiyo ilikuwa tamasha, ameimba ameimba, baadaye akasema we uogopi. Nimejisikia raha, msanii mkubwa kutumia neno langu yani kwamba mpaka dakika hii najisikia amani, napenda na furaha. Ila kuna watu ambao hawajali uwepo wa mtu. Mtu sio kitu, ubinadamu kazi. Samana Sarafina, mi sina kitu, yeye ni Sarafina, msanii mkubwa, lakini alipiga simu kwa meneja wangu 1 2 na 3.
Okay, Suzy Bale.
Mbona jambo limeenda kwa wakati. Lakini kuna watu ambao Wanatumia mimi neno langu, na hapa mjini wamekuja muda wanaitungia hadi nyimbo, hawanishirikishi wala hawaniambii. Kwa sababu gani? Na namba ya meneja wangu ipo, namba yangu pale ipo. Sasa huo sio binadamu. Mwana Sarafina kapiga simu na nimekuja, nimemwakilisha kwa wakati. Utu ndo kila kitu. Mimi sijali uwepo wa pesa, mimi najali utu. Mimi leo kuna siku nyingine atasaidia mtu mwingine. Habari ndio hiyo ndugu. Diwani hawezi kwa katibu, katibu hawezi, ndio tunapanda ngazi za juu. Niko kama mimi mwakilishaji, ila tusidanganyane danganyane. Mambo tunayaona. Mitano hiyo, mitano tena na 20 tena kwa mama ko. Naongea kama Suzy Bale. Jimbo tunalo na tunatamba nalo, nchi yetu wenzetu wanalialia huko. Hawali kwa wakati, hawaishi kwa wakati, hawatembei kwa wakati. We uogopi? Lazima uogope. Mama ana baya jamani. Tusifatishe maneno ya watu. Wenzetu wanaishi kwa wakati, swimming pool wanaenda wanaogelea, mikate wanakula kwa wakati. Sasa hao ndio sisi kudanganya sisi hamtudanganyi. La la la, hamtudanganyi. Tukilala toba, tukiamka toba, hamtudanganyi. Tutakaa kikao, tutajua mama tunamuingia vipi, tutapitia kila kona zaidi ya kona, mama atatuelewa tu. Sisi
Neno la mwisho kwa kumalizia Suzy Bale. Actually nimeona interview zako kadhaa unatwanga sana Kiingereza. Safi kabisa. Hem, tumalize sasa interview kwa neno la Kiingereza lolote moja hapo kwa mashabiki.
Okay. I'm saying I'm talk with Mommy Samia Suluhu. This has, we are the daughter. So look at us, we are the daughter, because we don't want to play play. We don't want to dance dance barabarani, flow flow, we don't want. So we need job. We need job. You are doctor. We need job. So Mama Samia Suluhu, look at us. We are doctor. We need job, job, job. Tunahitaji kazi, wanao wachapa kazi. Kama unavyoona magwanda haya. Haya magwanda tumeyapata. Yanatengenezwa. Mimi kama gwanda langu hili nimeshona kwa designer Farhim Fashion Tabata Segerea. Nimeshona ili gwanda langu kwa gharama zangu na za meneja wangu. Kwa hiyo mama, tuangalie watoto wako, tumetubu, hatutaki mahangaiko mahangaiko. Mpaka dakika hii ukisikia uharibifu, si watoto wako wa Kitanzania, watoto wahamiaji wa kutokea Arusha, Mfukonyoko huko, Lailaila huko, lakini wanao tuko pamoja na wewe ulipo, tupo. Unataka tupo, hutaki tupo. Mama, wanao tumechoka. Tunaanza na ukaguzi kutoka airport. Nitakuwepo saa 12 Suzy Bale, barozi Wanacharo Ladies Point, kwa wale wageni wanaotoka nje ya nchi kuingia Tanzania. Kama hauna boot lifter, I say miezi 6 ukitoka viboko 4 na faini ya shilingi 300,000 ya Tanzania. Kama hutakuwa na kigodoro, shepu na umbo, shepu na umbo, shepu na umbo, namaanisha wewe unatoka nje ya nchi kuingia Tanzania, jela miezi 8. Kigodoro huna, sasa utadeki airport nzima huku unapigwa bakora. Wewe uogopi? Kwangu hapa Tanzania nitapita nyumba hadi nyumba niwakwague. Je, kwenye makabati yenu shepu na umbo mnayo? Je, kwenye mashughuli shepu na umbo nani anatusumbua?